Ebana ni baada ya Harmonize Amonenga Jeshi siku ya jana kuwa ameachia mkito ambao unafahamika kama BAKHRESA. Of course ni ngoma kali, kama hujabahatika kuisikiliza kaisikilize, ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize ameweza kutema vina humo ndani. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tayari audio imeshatoka na ameitoa ikiwa pamoja na music lyrics video. Lakini this time around ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kutangaza kitu kingine kinachokuja soon, na kikubwa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza kuhappen. Ebana, kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma ya BAKHRESA imeweza kuvunja rekodi kabla hata haijaweza kutoka. Ni kwamba rekodi yake ilianza kuivunjia Instagram. Na ilivunja vipi rekodi kwenye mtandao wa Instagram? Ni Harmonize aliomba mashabiki kwamba mkifikisha comments 10,000 mimi naweza kudondosha dude. Ebana, mashabiki walifikisha comments 10,000 na ndani ya masaa mawili Harmonize akachapa dude na alilichapa saa 1 na dakika 30. Na hiyo ilikuwa ni kwa shinikizo la mashabiki kumtaka kwamba inabidi aachie ngoma hiyo kabla ya tarehe ambayo alitaja yeye. Tunajua Harmonize alitaja kuachia ngoma hiyo siku ya tarehe 12, lakini guess what, Harmonize ameona bora aiachie siku ya tarehe 11 kutokana na shinikizo ambalo alilipata kutoka kwa mashabiki wake. Nazungumzia mashabiki wa game ya muziki wa Bongo Flava, mashabiki ambao wamekuwa na kiu ya kuweza kumsikiliza msanii Harmonize. Na kabla sijaweza kwenda kwenye swala la video, ni kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zimepata positive comments, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba comments zaidi ya 3,800 zimeweza kuidondokea ngoma hii mpaka nazama mitamboni, imemaliza masaa 13. Watu zaidi ya 243,000 wameitazama ngoma hii kupitia katika mtandao wa YouTube, huku likes zaidi ya 8,000 zikiwa zinaidondokea ngoma hii. Imekaa namba 5 on trending kwa trending tab for music hapa nchini Tanzania, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambaye ina zaidi ya subscribers milioni 3.11. Unaweza kuona the ambavyo ni moja kati ya ngoma ambazo zina mapokezi makubwa, lakini ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Watu wengi wameweza kuielewa ngoma hii na kuweza kuipa shout out kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize. Na baadaye nitataka nikusogeze na comment, lakini kikubwa pia ambacho inabidi kufahamu ni kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kwenye Apple Music. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kwenye digital platforms zote. Nazungumzia Deezer, nazungumzia Audiomack na Boomplay pia. Nataka nikusogeze na kila kitu the ambavyo kimeweza kuhappen, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kuna tayari mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkali ameshatangaza kuachia BALAA video, na video hiyo inaonekana ameifanyia kwenye mbuga mojawapo ya wanyama. Sijajua ni Serengeti au itakuwa ni Mikumi ndiko alikoshutia video hiyo ya BAKHRESA. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea mtazamaji wangu utakuwa na maoni yako mwishoni mwa video hii. Usije ukasahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakuambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile entertainment zote kale ambazo unazidi kuzitegemea kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi kazi yetu tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata day and night. Tumekuwa ni watu wa kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuweza kuupata. Sasa what you got to know ni kwamba wananchi kutoka ndani mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa mkifanya poa, mnasema mnatupenda na sisi tuna appreciate, lakini wananchi kutokea 254 Uganda mmekuwa mkishow love pia, I mean 254 Kenya, 256 Uganda, 265 Malawi, tunakuwa tuna appreciate ile love ambayo mlikuwa mnatushow, linatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job. Kupitia katika ukurasa wa Instagram kwenye Insta story, mtu mzima Harmonize ameweza kuandika the way ambavyo anastahili kuandika. Ameposti kipande cha video fupi na akaandika BAKHRESA video, kwa maana ya kwamba video iko tayari. Hatujajua ni direct gani ambayo atamtumia, lakini last time tunakumbuka ngoma ya mwisho ambayo inafahamika kama Omoyo Remix alimtumia Red Shot, lakini tunakumbuka ngoma ya mwaka wangu ikiwa ni ngoma ya kwanza kuitoa kwa mwaka 2022. Ngoma ya mwaka wangu alishuti journalist wake au photographer wake si mwingine ni mtu mzima Jablant, ndiye moja kati ya watu ambao waliweza kuhusika na mchongo huo kuweza kusimamia music video ya ngoma ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal.
Lakini this time around hatujajua kwenye ngoma ya BAKHRESA atakuwa amemtumia director nani ambaye atakuwa amesimamia mchongo huu. Hatujajua ni nani ambaye atakuwa amehusika kusimamia chupa hilo, na as we know kwamba HARMONIZE amekuwa ni watu ambao moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifumua machupa ya maana. Tunaona amefanya machupa ya gharama ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, amekuwa akichapa video za hatari. Lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba HARMONIZE tunamdai karibia video 18 kutoka kwenye album ya High School ambayo ilitoka mwezi wa 10 na mosi tarehe 5 mwaka 2021. Tunafahamu kutoka katika albamu hiyo ambayo ina jumla ya nyimbo 20 tayari kashaachia video mbili tu, ambapo kuna video ya Serious Love pamoja na video ya ngoma ambayo inafahamika kama ukiachana na Serious Love, ngoma nyingine inafahamika kama We Outside. Kwa hiyo tunamdai videos 18. So let us wait and see, tuone je hizo music video kabla hajatoa BAKHRESA anaweza kaziachia pia au anaweza kaziachia baada ya kuachia ile video ya BAKHRESA. Lakini moja kati ya video ambayo watu wengi wanaisubiria kwa hamu na huenda kama amesha tease kupitia katika Insta story, huenda ngoma hii itaweza kudropishwa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania hivi soon, kutokana na kwamba HARMONIZE amekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wakijituma day and night, January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote ambao unakuwa unastahili kuupata amekuwa akiweza kuufanya na kuweza kukusogezea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata kupitia katika social network tofauti tofauti, na amekuwa akijitahidi kufanya kazi kwa bidii, amekuwa akijitahidi kukesha studio na kufanya music videos kali, na management yake kwa namna moja ama nyingine ni moja kati ya management ambazo zinajitahidi. Huku Diamond akiwa anaendelea kupromote EP yake kwa maana extended playlist yake ambayo inafahamika kama First of All. Ni moja kati ya extended playlist ambayo ina takriban nyimbo 10. Hivi ndio vitu ambavyo vinachangamsha game la muziki wa Bongo Flava. Hatutaki game liweze kutulia. Mwache Alikiba atoe nyimbo, mwache Diamond atoe nyimbo, Jux, Rayvanny. Tunahitaji game likae kwa style fulani hivi ya kuchangamka, na mwisho wa siku tuweze kuifaidi biashara ya muziki. Ngoma ya kwanza katika First of All inafahamika kama Melody, ameshirikisha Jay Wills. Of course nimebahatika kuisikiliza, ni ngoma kali, lakini Somebody pia ni ngoma kali ya kawaida. Ngoma Fine ni ngoma kali, Mtasubiri ndio ngoma kali ambayo ameshirikisha mwanadada Zuchu. Sona ni ngoma ya kawaida, Loyo ngoma ya kawaida, Wanda ngoma ya kawaida, na Waza ndio ngoma kali ambayo ameifanya kwa lugha ya Kiswahili. Lakini Hoka ambayo ameshirikisha Mbosso pia ni moja kati ya ngoma kali, na Flesh ni moja kati ya ngoma kali kupatikana katika extended playlist hiyo. Unaweza kuona vile ambavyo Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine na kutaka kuifikisha game ya muziki wa Bongo Flava kule ambako inastahili kuweza kufika. Kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakumbuka kama tayari jiunga na Family Media na mafuta yote makala ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. I got no more words but I can say I do say thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.